Asubuhi ambapo alizungumza mambo makubwa sana. Mambo machache ambayo alizungumza kwa asubuhi, alikazia mambo makubwa matatu kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Jambo la kwanza alizungumza habari ya mfumo. Lakini jambo lingine alizungumza habari ya utume. Na jambo la tatu alizungumza habari ya ujumbe. Na akawa amezungumza mambo haya na kusema ujumbe ndiyo kila kitu. Kama hakuna ujumbe basi hakuna utume. Na kama hakuna utume basi hakuna mfumo. Na unapozungumza mfumo pia ukumbuke unazungumza mifumo hii ya kanisa, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Na mifumo pia ambayo inafanya kanisa hili lisimame, kama mifumo mingine ya fedha, mifumo ya uinjilisti na vitu vingine. Na ndiyo maana washiriki leo hii ikitokea mtu ambaye analipenda kanisa la Baruti lakini akachukia mambo yanayotoka juu, tunasema dhahiri ya kwamba hujalifahamu kanisa. Maana hili kanisa ili lisimame vizuri ni lazima pia ukubali. Ndio maana unapobatizwa unakula kiapo kwamba utalitumikia hili kanisa na mifumo yake yote. Kwa hiyo mpaka conference zote na union zote, division alikadhalika ambayo inasaidia General Conference. Kwa hiyo ukisema division unaizungumzia General Conference yote. Mifumo hii unapaswa uikubali. Na hivyo basi katika moja ya maneno yake ambayo tulipenda sana, akatamani watu wawe maji na mafuta, lakini watu wasiwe maji na sukari. Maana ukichanganya maji na sukari ni ngumu kujua sukari ni ipi na maji ni yapi. Lakini ukichanganya maji na mafuta unaweza ukatenganisha mafuta peke yake na maji peke yake. Hivyo washiriki tunashawishika na kutiwa moyo, ni bora tuwe maji na nini na mafuta. Bwana asifiwe. Tukubali kuchanganyana na watu wa ulimwengu, lakini tuwe katika utengano pia. Na mchana alipopata wasaa pia wa kuzungumza na washiriki wote katika Tanzania hii, alizungumza mambo makubwa hasa katika ile fungu la Mathayo 24 fungu la 14. Mambo makubwa matano aliyozungumza hapo, lakini kiujumla kwenye hili jambo alisisitiza sana habari ya utume wetu kwa siku hizi za mwisho, umuhimu wa utume. Na lakini alielezea pia mambo kadhaa ambapo alionyesha kwamba wakati watu wakiwa wanaangalia sehemu zenye changamoto zinazowahusu wao, lakini kanisa ulimwenguni General Conference nayo ina sehemu zenye changamoto yake. Sisi hapa Baruti hapa tuna sehemu zetu za changamoto katika eneo hili, lakini jimbo letu la kusini mashariki mwa Tanzania nao lina sehemu yenye changamoto yake, hasa kule na walitaja maeneo mengine kule, sisi tuna changamoto kule kusini, lakini kama ushafika Songea huko ni maeneo ambayo bado injili haijafika. Majimbo yanajaribu kuangalia sana namna ya kufikisha injili huko, lakini halikadhalika wakati huo pia ECD ina maeneo ya changamoto na zilitajwa na takwimu kadhaa, maeneo ya Djibouti, maeneo ya Sudani. Hayo ni maeneo ambayo kwa kweli unapozungumza Waadventista wa Sabato idadi yao wanacheza kwenye 100 hapo unakwenda juu wakati mwingine. Sasa unaona maeneo ya changamoto ambayo sisi tunaangalia hapa, lakini kuna maeneo mengine nchi zingine hawajaijua kweli. General Conference wao nao wana sehemu kubwa ya changamoto, na walisema kabisa takriban ya asilimia 60 maeneo ya Asia hayajafikiwa na watu. Kuna nchi zingine ambazo washiriki wake wanasoma zero kabisa, hakuna hata mshiriki mmoja. Sasa ikazungumziwa kwamba kuna wakati si mwaka 1903 wamishonari kutoka nchi za wenzetu huko walifanya safari ya kuja Tanzania, na walipofika Tanzania wakafanya umishonari.
Ngoja tusubirie kidogo wenzetu hapo waweke mambo. Wakafanya umishonari, wakafanya kazi. Leo hii tuna union ngapi? Mbili. Kama leo hii tumebahatika kuwa na union mbili, basi washiriki na Watanzania tufahamiane kwamba tujulishane ya kwamba kuna nchi zingine wao hakuna kabisa msabato. Kwa hiyo sasa ifike hatua wakati wao walipanga twende Tanzania, na leo hii kuna union mbili, na sisi leo hii jamani, tupangeni tuseme nani atakwenda hizo nchi za Asia akafanye kazi. Utakwendaje? Kwa namna yoyote ile. Inawezekana wewe utaenda kufanya, maana kuna wengine wao waliokuja hapa, kuna wengine waliweka maisha hapa hapa, lakini kuna wengine walikuwa wanakuja tu kwenye mikutano ya Injili afu anarudi. Na sisi tufanye kazi huko, Injili wafikie. Na hivyo basi ujumbe ukawa ni wa pekee sana unapozungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, sio dhehebu tu, bali ni kanisa katika familia. Sisi ni nini wapendwa? Ni familia ulimwenguni kote. Hata hao wengine ambao hawajafikia wanapaswa waelewe. Lakini baada ya kuzungumza hayo, jambo lingine ambalo nataka sasa nilizungumze, kabla tujakwenda kwenye maombi maalum. Tutakuwa na maombi maalum leo kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Makambi ya wachungaji yataanza Jumatano, na hivyo ni wataarifu tu washiriki kwamba tutaingia kwenye makambi ya wachungaji Jumatano, na tutakapofunga Jumamosi, basi mimi wiki inayokuja, wiki ile baada ya makambi yao tarehe 29, nitakuwa na kambi Kisarawe kama ratiba haitakuwa imebadilika. Kwa hiyo basi wakati huo wa makambi tukumbuke na makambi yetu pia. Makambi yetu yote katika mtaa wa Makoka ni mwezi wa 8. Kwa pita na mataifa yanayokwenda kuyapiga. Ukiyapiga mataifa mengi ukaogopeka taifa hilo, watu walikuwa wanaogopa hata Mungu wako, ya kwamba huyu Mungu wake nini? Ni mkubwa. Taifa la Israeli lilijulikana hata kwa Mungu wake ni nini? Ni mkubwa, ni mkubwa sana. Ikafika hatua ya kwamba hata wao wenyewe wakisikia yao watu wanachanganyikiwa, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Lakini kuna wakati taifa la Israeli lilikuwa likipigwa na baadhi ya mataifa. Lilipiga taifa la Israeli na si mara moja. Liliwachukua watu mateka kiasi kwamba ikaanza kuonekana Mungu wa Babeli ndiyo mkubwa kuliko Mungu wa wapi? Wa Israeli. Sasa swali linakuja, kama leo hii Yawe amekuwa chini na Mungu wa Babeli ni mkubwa, na Mungu wa Babeli hapo alikuwa akiongoza mfalme Nebukadneza. Je, nani atamshawishi Nebukadneza kumwambia Mungu wetu ni mkubwa? Nani atamshawishi Nebukadneza kumwambia tuna Yawe? Ndio maana swali langu na natamani na wewe liwe lako mchana wa leo, nani atamtambulisha Yawe kwa Nebukadneza? Na alijulikana kuiteka Israeli ama Jerusalem, na hivyo ikasababisha hata miungu ama Mungu wa Jerusalem akaonekana ni mdogo. Nebukadneza ni mmoja wa wafalme wakubwa waliorekodiwa katika Biblia ya Kiebrania. Nebukadneza alitawala Babeli mpya ambayo unaweza kusema ni New Babylonian Empire, na alianza kutawala tangu mwaka 605 baada ya kifo cha baba yake Nabopolasa. Mfalme huyu kama ambavyo nimwambia kwenye umashuhuri wake wa vita haukuanza tu alipoanza kutawala mwaka wa 605 kabla ya Kristo. Umashuhuri wa vita ulianza kwenye jeshi la baba yake. Alikuwa ni mpiganaji mzuri kwenye jeshi la baba yake, na baba yake alimwamini sana, akijua ni kijana hatari. Na ukumbuke pia ni mtoto wa kwanza wa Nabopolasa. Huyu ni mtoto wa kwanza Nabopolasa. Kwa hiyo Nabopolasa alijivunia sana anapomuona Nebukadneza, miungu wa Babeli. Kwa hiyo akiamini kabisa kwamba huyu naye atakuwa na uwezo mkubwa akisaidiwa na miungu hiyo. Na haikuishia hapo kwenye hilo jina lake, Maana jina hili pia Nebukadneza lina neno lingine Nasau ama Asur lenye maana ya ulinzi, protection. Lakini kuna neno lingine la tatu, Kaduri, eldest son, mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza. Kwa hiyo jina lake linasadifu ni mtoto wa kwanza anayepewa ulinzi na miungu ya Kibabeli. Na hivyo basi baba yake aliamini kabisa kwamba huyu analindwa vilivyo, maana ni nembo, ni icon ya taifa, icon ya taifa la Babeli. Ulinzi wake si mdogo, na yeye mwenyewe ni jemadari. Hivyo Nebukadneza hakuwa mtu wa hivi hivi zake kuwa watumwa ili Yawe ajulikane kwa Nebukadneza. Ilihitajika kuwa hivyo. Ilihitajika Danieli na wenzake walipie kuwa watumwa ili Yawe akajulikana kwa Nebukadneza. Ngoja nikwambie rafiki, wakati mwingine huwezi jua kwenye maisha yako, inahitajika udharauliwe, uwe kama mtumwa ili Mungu akajulikane kwa watu waliokudharau. Unaweza usijue. Wakati mwingine unaweza usijue. Inahitajika wakati mwingine unyanyaswe, uteswe ili Yawe ajulikane kwa watu. Unajua, ngoja niwaambie, taifa la Israeli kutekwa na Nebukadneza ni Mungu aliruhusu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe kwa nini? Aliruhusu. Aliruhusu kwa maana ya maneno yafuatayo kwamba wana wa Israeli wafanye nini? Wapate kujua, kurejea, watubu dhambi zao, wafanye warejee. Yawezekana wakati mwingine unaweza kupitia changamoto, Mungu akaruhusu ili Mungu akupatie toba ya kweli, utubu dhambi zako. Lakini hatua nyingine Mungu mwenyewe ndiye, yani unajua Mungu alikuwa anajua kabisa taifa langu likitekwa nimetekwa mimi. Kwa hiyo Mungu alisema acha mimi nitekwe, niende kwa huyu mshenzi huyu ambaye hawa wanamwabudu, alafu nikanyenyekea kule, lakini nikifika kule watanifahamu mimi ni nani. Ni Mungu mwenyewe aliruhusu atekwe. Ni Mungu mwenyewe aliruhusu jina lake lishushwe. Ni Mungu mwenyewe aliruhusu kwamba mataifa wengine wajue ameshushwa. Watu wa Mungu, mchana wa leo inahitajika uwe mtumwa, udharauliwe, udharauliwe na bosi wako pale kazini, udharauliwe na ndugu yako, udharauliwe na marafiki zako, lakini lengo moja tu, Yawe atambulike kwa watu. Daniel na wenzake kukataa kuunajisi miili yao ili Yawe ajulikane. Ilihitajika Daniel na wenzake kukataa, maana walipofika kule, ngoja niwaambie katika hili jambo ili unielewe vizuri. Siku zote mafahali wawili hawawezi kuongoza zizi moja. Vijana walipoingia pale, kumbuka anaingia Mungu wa kweli katikati ya Mungu wa miungu ya uongo. Kwa hiyo cha kwanza wakamuonesha kwamba sisi ndio wa nani? Wa kweli. Wakagoma chakula chake. Kuu watu na wananchi wake wanatamani kula vyakula anavyokula yeye, lakini kuna miamba kadhaa ikasema no, chakula chako kuona ni cha kipuzi sana, hakina afya. Wakamwambia no, hatuwezi kula hicho chakula chako, hatuwezi kula. Kwa hiyo ilihitajika Daniel wagome ili Mungu wa kweli ajulikane. Hapo kuonesha kwamba hapo kuna miungu wangapi? Kuna mafahali wangapi? Wawili. Mungu wa kweli. Uwezo ukagoma chakula cha mfalme hivi hivi. Kwa hiyo ilihitajika Daniel agome. Waseme sababu nini? Hatuwezi kujitia nini? Unajisi. Rafiki, naomba nikwambie, kuna wakati unapaswa ule vyakula vya ajabu ili Yawe ajulikane kwenye maisha yako. Anayezungumza na Mungu Mambo ya duniani. Ilihitajika Daniel akubali kuwa mtu wa maombi, aendeleze desturi yake ili apate wasaa wa kutafsiri ndoto kwa Nebukadneza. Lengo tu yawe ajulikane. Lengo tu yawe ajulikane. Inahitajika uwe mtu wa kiroho, rafiki yangu. Inahitajika uwe mtu wa maombi. Inahitajika uwe na mazungumzo na Mungu wako. Wiki hii wakati kwa nikitembelea washiriki nilikuwa nawaambia maneno ya pekee sana. Biblia ni sauti ya Mungu kwa wanadamu. Swali, je, unaisikia? Lakini na Mungu pia anatamani kusikia sauti zetu. Na sauti zetu kwa Mungu haziji kwa njia nyingine, ni kwa njia nini? Ya maombi. Je, unaomba? Una nafasi ya kuwa na maombi?